Muulizaji anasema, je, inasihi kwa mwanamke kutumia sindano au dawa kwa ajili ya kuzuia hedhi kwa mwezi wa Ramadhani au akiwa anakwenda hija? Kwa mujibu wenye ilmu, kuna maulama wengi wameruhusu kwa ajili ya funga na hija mwanamke kutumia dawa zitakazozuia hedhi ili aweze kutimiza ibada ya saumu au hija kikamilifu bila kukatizwa na hedhi. Lakini fatwa ambayo inategemewa na maulama wetu ni kwamba hili linaweza likaruhusiwa katika hija tu, sio saumu, kwa sababu katika hija kuna dharura, kwa vile tawafu al-ifadha, tawafu ile ya mwisho ni nguzo katika hija, na ile anapoitufu mwenye kuhiji inakuwa tena hakai muda mrefu, anarudi katika nchi yake. Kwa hivyo mwanamke anaweza kuwa katika usumbufu mkubwa ikiwa kafikwa na hedhi kabla ya kutufu hii tawafu al-ifadha, hasa ikiwa siku zilizobakia ni nyingi mpaka atoharike, kwa vile ndio kwanza imemjia hedhi kabla tu ya kutufu tawafu al-ifadha. Kwa hivyo inaweza kumuia tabu sana, akawa hawezi kubakia wakati wenzio wataondoka, au itambidi aondoke ende afuate, hawezi kukaa mpaka afike kwake, halafu tena kule ajizuie na vyote ambavyo alikuwa katika ihramu ajizuie navyo, kama kwamba bado yumo katika hija mpaka arudi tena safari nyingine, afanye safari nyingine, arudi tena kuja kuifanya hii tawafu lifadha baada ya kutoharika. Kwa hivyo huu ni usumbufu mkubwa, kwa vile hija inafanywa mara moja kwa mwaka, bali kwa mwanamke inaweza kuwa ndio mara moja katika umri wake, kwa sababu hija mara moja katika umri inatosheleza. Na vile vile katika mwaka inafanywa katika muda maalumu, katika mara moja katika mwaka mzima. Kwa hivyo kwa ajili hiyo ndio kwetu sisi kwa maulama wetu wamesema kwenye hija ipo dharura hiyo, na kwa hiyo mwanamke anaweza kutumia dawa hizi kibidi. Lakini katika saum Mwenyezi Mungu kawajalia badala, kwa vile anaweza kulipa wakati wowote zile siku ambazo anakula. Kwa hivyo mwanamke hana dharura ya kutumia hizi dawa wakati kishawekewa badala, nayo ni kwamba anaweza kulipa wakati wowote ule baada ya Ramadhani, hususan kwa vile hizi dawa zina madhara ndani yake. Madhara yale sio katika mwili tu, bali yanahusu vile vile katika dini, kwa sababu yanaweza kupelekea siku za hedhi zikaparaganyika, ikawa hedhi pengine inakuja mapema kabla wakati wake, au ikija inakawia kumalizika, inaendelea muda mrefu, damu inazidi siku zake. Kwa hivyo mwanamke anakuwa yumo katika shaka, hajui kama huu wakati ni wa hedhi au si wakati wa hedhi, na hilo bila shaka litaathiri ibada zake. Atakuwa hana uhakika kama ni wakati wa kusali huu au inabidi achukulie kwamba yumo katika hedhi na kwa hivyo haruhusiwi kusali. Kwa hivyo hayo ni madhara, si katika mwili tu, bali vile vile ni katika dini yake, katika ibada zake, atakuwa yumo katika shaka daima. Kwa ajili hiyo basi wamesema haipasi mwanamke azitumie hizi dawa kwa ajili ya saumu ya Ramadhani, kwa vile saumu ya Ramadhani kawekewa badala, nayo ni kuzilipa zile siku ambazo hakuruhusiwa kuzifunga kwa ajili ya hedhi. Tena ni wakati wowote ule ambao inajuzu kufunga anaweza katika mwaka mzima, tofauti na hija. Kwa hivyo kwenye hija tu ndio anaweza kuzitumia kibidi, bali wengine wameshadidia hata katika hija, wanasema asitumie kutokana na haya madhara ambayo anaweza kumkuta, lakini anaweza kuchagua ule mwaka ambao anahisi kwamba kipindi hicho hatakuwa katika wakati wa hedhi, ingawa hilo vile vile litakuwa lina tabu sana, yani kuweza lisudufia au kuliwafiki. Si wanawake wote wanaweza kulipata, na inajulikana kwamba hija sasa hivi inakuwa hana budi mtu ajiandikishe mapema, na lazima achukue nafasi Mapema, vinginevyo hatoweza kujiandikisha au hatoweza kupata nafasi. Kwa ajili hiyo vile vile si jambo ambalo ni jepesi kufanyika, na kwa hiyo wanaweza kuchukua ruksa ikibidi katika hija kama ilivyo katika fatwa ya maulama wetu. Wallahu aalam.